Hapa ni kata ya Kinyerezi, jiji la Dar es Salaam, ambapo wakazi wa eneo hili wanaishi katika mazingira magumu kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali na kusababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu ya barabara pamoja na makazi ya watu. Uhondo TV imefika katika kata ya Kinyerezi na kuona baadhi ya wakazi wa eneo hilo wakiwa na majonzi baada ya kushindwa kwenda katika shughuli za kiuchumi kutokana na mto Kinyerezi kujaa maji na kushindwa kuvuka. Wakazi wa eneo hilo wameiomba serikali kuwasaidia kujenga kivuko ili kuondokana na changamoto hiyo ambayo imekuwa ikijitokeza kipindi cha mvua.
Jana kuweza kwenda shule na leo pia nimewazuia wasiweze kwenda shule kwa sababu income ya hapa kulipa jelo na kurudi jelo buku watoto wawili 2000. Sasa inakuwa mazingira kwetu yanakuwa magumu, na leo hii asubuhi ya leo watu wanne wameondoka na haya maji hapa. Wawili watu wa pikipiki, wawili ni raia wavukaji. Sasa hii hali kwetu kila siku inakuwa ni changamoto, na hili swala sio la jana wala juzi. Tupo kwenye hali ngumu, na utafutaji wenyewe mjini unaojua utoke ndio upate kitu. Usipotoka uko nyumbani umelala hamna kitu. Sasa hali kama hii unaondoka vipi? Au huko mjini watoto wako shule, mawazo yanakuwa wapi? Shule kwanza watoto hawajarudi. Kwa tunaomba utusaidie na serikali yako ya Mama Samia kwa hali na nguvu, utupatie daraja.
Mfano hayo mwenyewe na mamangu anakaa huku juu, ana siku ya tatu yuko nyumbani kwangu, hawezi kupita kwa sababu maji yamejaa. Kwa hiyo ni kero kubwa sana huu mto.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila amefika katika eneo hilo na kujionea hali halisi.
Sisi tumekuja kwenye daraja hili kuangalia mto huu. Tuko mimi na watendaji wa TARURA, mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam ndugu yetu Satura pamoja na wengineo. Tumeona hali hii. Kwa jambo la kwanza ambalo tunataka kuwathibitishia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekushaelekeza Watanzania wasipate matatizo katika nchi hii. Na kwa mantiki hiyo, jambo la kwanza ambalo kwa kuwa mkurugenzi yuko hapa, kwanza timu zetu za mipango miji zijithibitishie kama kweli hakuna barabara ya aina nyingine yoyote. Na hapo ndipo utakapoonekana kwamba kwenye vichwa vyetu tumejaza kitu gani, kama tunaweza tukuruhusu watu wajenge halafu hatuna access ya barabara. Kwa hiyo iwe timu ya kwanza kuangalia kwamba je, tunaweza tukafanya possibility ipi ili angalau barabara ziweze kuwepo. Lakini jambo la pili, eneo hili ni zone ambayo inamilikiwa na watu wa TPDC, lakini vile vile huu umeme mkubwa wa TANESCO na kila kitu. Nimekwishaambiwa kwamba wameidhinisha kibali angalau cha mita kadhaa. Sasa mkurugenzi, kwa kuwa uko hapa pia na anayemwakilisha mkuu wa wilaya, hebu tukaangalie vizuri. Halafu tukae kwa pamoja sasa, timu ya mkurugenzi, timu ya TPDC, timu ya TANESCO, timu ya TARURA, ili angalau tuweze kuona kwa pamoja nini kinachoweza kufanyika. Na jambo la tatu, kama tukishajithibitishia hivyo, TARURA yuko wapi TARURA? Maana yake ni kwamba immediately Jumatatu morning asubuhi wawepo kwa ajili ya kudesign hiki kivuko. Na kama kudesign kivuko, maana yake ni kwamba tukishajithibitishia mkadesign kivuko angalau ambacho hakina gharama kubwa sana, mimi nipo tayari kuidhinisha fedha kwa mkurugenzi wa jiji ambaye pale tunakusanya fedha nyingi. Na wewe mheshimiwa diwani unafahamu, Mheshimiwa Rais anataka fedha hizo zitumike kwa Watanzania. Mmenielewa jamani? Zitumike kwa nani? Sasa mtoto kama huyu anaanza kusubiri mwanaume hapa aweze kumvusha. Wapo wanaume wa aina mbili, mwanaume mwenye nia njema kama mzazi, wanaume wabakaji ambao hawana maana tena kwenye taifa letu. Sasa mtoto kama huyu yuko peke yake anaweza kupata pia madhara hapa. Mmenielewa jamani, ndugu zangu? Kwa hiyo Jumatatu asubuhi watu wa TARURA watafika hapa kwa ajili ya kudesign. Na TARURA tunapo design vitu ambavyo havina muda mrefu sana, tuache yale mabilioni mengi. Tukianza hapa kwamba panahitajika bilioni 5, bilioni ngapi, tayari kivuko hiki tutakwama. Lakini ikiwa milioni 500, milioni 100 ngapi, tunafanikiwa kwa sababu tuna hizo fedha tayari. Kwa hiyo tuache ile kuzidisha sana mambo. Na kama kweli pia tumejithibitishia umetupa angalau kidogo, tulete magreda hapa ya angalau yaweze kutengeneza, angalau yapunguze mlima kidogo, kwa kusaidiana wenzetu wa TPDC na wenzetu wa TANESCO ili mambo yaweze kwenda vizuri. Mmenielewa jamani? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na jambo la mwisho leo ni kwamba wamesema karibu siku ya tatu. Jamani, hizi mvua za El Nino zimekisiwa kuwepo kwa si chini ya miezi mitatu. Manake huu ni mwanzo. Inawezekana huko mbele madhara kawa ni makubwa zaidi.
Sasa ni muda mwafaka vijana kutojiamini sana, maji yakijaa tulieni, ni bora ukabaki kule kuliko kuonekana ni maiti baada ya muda. Mmenielewa jamani? Ni bora usiwe na haraka ukabaki kule ili usije ukasombwa na maji ukahatarisha maisha.
Hata hivyo, Oktoba 31 mwaka huu, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA katika taarifa yake ya mwelekeo wa mvua za msimu kwa maeneo yanayopata msimu mmoja wa mvua kwa mwaka ilitoa tahadhari kwa mamlaka husika kuchukua hatua stahiki katika utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu.
Na matukio ya hali mbaya ya hewa ambayo yanatarajiwa katika kipindi cha msimu yanaweza kuchangia kuharibu miundombinu ya barabara, miundombinu ya reli na kusababisha ongezeko la ajali barabarani katika usafiri wa nchi kavu. Pia inaweza kusababisha kuchelewa au kusitishwa kwa safari mbalimbali za ndege na reli, mawasiliano hafifu angani na majini, na kuongezeka kwa gharama za uendeshaji katika shughuli za usafiri na usafirishaji kwa ujumla wake. Ushauri, wadau katika sekta hii wanashauriwa kuchukua hatua stahiki katika utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu pamoja na ukaguzi wa mara kwa mara wa miundombinu ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Lakini pia tunaendelea kuwashauri madereva katika sehemu mbalimbali nchini kuchukua hatua stahiki ikiwemo kuepuka kuegesha magari katika kingo za barabara ambapo kutokana na mvua nyingi ambazo zinanyesha inaweza ikasababisha ajali.
Noel Lukanuga, Dar es Salaam.